Ndugu mpenzi msikilizaji, fuatana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii ili kuweza kufahamu, je, kuna ulazima wowote wa sisi kusali au wa wewe kusali. Kwanza kabisa tuweze kuelewa maana ya kusali. Kusali ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuongea naye ili kumwabudu na kumshukuru na kumwomba kwa ajili ya watu wengine na kwa ajili yetu. Zifuatazo ni sababu za sisi kusali. Yesu mwenyewe alituamuru tusali. Tunaweza kurejea katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 na aya ya 8. Pia sababu nyingine inayotulazimu sisi kusali. Kusali ni njia bora ya kupata neema na msaada wa Mungu. Je, tunaweza kujiuliza, yatupasa kusali kwa namna gani? Yatupasa kusali kwa ibada, kwa unyenyekevu, kwa matumaini na pia kwa subira. Swali jingine tunaweza kujiuliza, je, sala zaleta manufaa gani? Sala zaleta neema nyingi kwetu sisi binadamu. Pia sala za tuimarisha ili kushinda vishawishi na dhambi. Pia sala za tuunganisha na Mungu. Pia sala zaweza kutudumisha katika kutenda mema. Tunaweza kujiuliza pia, je, yatupasa kusali kila siku bila kuchoka? Ndiyo, yatupasa kusali kila siku bila kuchoka kwa sababu zifuatazo. Mosi, kila asubuhi na jioni wakati wa kula yatupasa kusali. Pia yatupasa kusali kila Dominika na sikukuu za amri. Pia yatupasa kusali wakati wa kishawishi. Tunaweza kurejea katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 18 mstari wa kwanza na Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 11 mstari wa 5. Pia yatupasa kusali wakati wa shida na katika hatari ya kufa. Hivyo ndugu mpenzi msikilizaji, ndizo sababu zinazotupelekea sisi kusali. Kuendelea kupata video na mafundisho juu ya imani, endelea kufuatilia chaneli hii. Pia usisahau kusubscribe.